Kwa sababu ya tayari. Chukua Biblia yako pamoja na daftari yako tunapoanza somo hili. Tunataka tujifunze juu ya usalama wa moyo part 2. Usalama wa moyo part 2. Usalama wa moyo wa mtu part 2. Maana yake tulishajifunza part 1. Si ni sawa? Jumapili iliyopita tulijifunza juu ya usalama wa moyo wa mtu part 1. Na tulipojifunza tuliangalia kitu cha msingi sana ambacho adui anatafuta kukiharibu kwenye moyo wa mtu na amefanikiwa kwa watu wengi, ilikuwa ni amani. Haleluya. Na sitaweza kuelezea sana somo hilo, lina upana wake. Naamini mpaka Jumapili ijayo litakuwepo CD ambazo pia itakuwa part 1 na part 2. Sema amina. Kutokana na umuhimu wa kile ambacho Mungu amezungumza na mimi. Na masomo hayo ukiyasikiliza, hata kama we hujuagi Mungu anavyotembea na mtu, hautabaki nyuma na Mungu atakusaidia. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo tunakwenda kujifunza usalama wa moyo wa mtu part 2. Sasa part 2 hii au namba 2 hii ama somo la pili, tutaangalia kimaswali zaidi. Tutaangalia kinini? Kimaswali zaidi. Tuko tayari? Tuko tayari watu wa Mungu? Swali la kwanza linaanza, moyo wa mtu unaweza usiwe salama? Moyo wa mwanadamu, moyo wa mtu aliyookoka, yuko na Yesu, amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Je, unaweza usiwe salama? Ndiyo. Jibu ni ndiyo. Maana yake usipokuwa salama, unaweza ukawa usiwe salama. Na unapokuwa hauko salama, maana yake huo moyo ni mgonjwa. Kama vile unavyoona mwanadamu anaweza kaugua akapelekwa hospitalini na madaktari wakatusaidia katika hali ya miili yetu, vivyo hivyo moyo wa mtu huo unaugua. Amina. Moyo wa mwanadamu huo unafanyaje? Unaugua. Ngoja tuangalie ishara hizo. Kitabu cha Yohana sura ya 17 na ule mstari wa 3. Yohana sasa sura ya 17 mstari wa 3. Ndiyo. Biblia inasema hivi. Haya ni maneno Yesu aliongea. Na uzima wa milele ndio huu. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Nataka tujifunze kwa namna ambavyo kupanua ufahamu wa kuelewa neno la Mungu. Anaposema na uzima wa milele ndio huu, anaelezea uzima ni uponyaji. Si ni sawa? Mtu anamwambia habari yako bwana, anasema mimi ni mzima. Maana yake hahitaji tiba, si mgonjwa. Ni sawa si sawa? Anaposema na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyefanyaje? Swali ili tuende vizuri, wakujue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Mwanadamu aliyemjua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anamjua Yesu kwa namna gani? Unamfahamuje Yesu Kristo? Unamfahamu kwa namna ya nembo ya dini yako, ama unamfahamu Yesu kwa jinsi ya roho yako? Unamfahamu Yesu kwa maana ya bango la dini yetu, ama unamfahamu Yesu kwa jinsi ya rohoni? Kwa jinsi gani?
Tunapookoka, tunaokoka roho zetu ama tunaokoka miili yetu? Tunaokoka nini? Roho. Sema amina. Kama tunaokoka roho zetu, Mungu anaruhusu, anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyomtuma. Kumjua ni hali ya rohoni. Kwa hiyo kama ni hali ya rohoni, ni kama anasema hivi, hali ya rohoni ikiwa na uzima, roho yako ikiwa na uzima, moyo wako ukiwa na uzima, kuna uwezekano mkubwa wa kumjua Kristo ukiwa ndani ya Kristo. Tunaenda sawa? Moyo wa mtu ukiwa na uzima, haujaharibiwa, hauwi mgonjwa, kuna uwezekano mkubwa wa mtu huyo kumjua Kristo. Kwa maneno mengine naweza kusema hivi, kuna uwezekano mkubwa wa Kristo kujifunua ndani ya moyo wa huyo mtu. Tunaenda sawa? Lakini moyo ukiwa ni mgonjwa, hauwezi kumjua Kristo, hawezi akajifunua ndani ya roho yako. Unaweza ukawa katika dini yako ukaingia kama hapa kanisani na mahali popote unapoingia ukamwabudu Yesu, ukafundishwa neno, lakini kama moyo ni mgonjwa, hauwezi kumuona Mungu. Yohana alipokuwa anahubiri Injili wakati Yesu yuko nyuma yake, anasema mtu aliaye nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Anasema itengenezeni njia. Nataka nikuulize wapi? Wapi? Atengeneze njia wapi? Moyoni. Mungu anagonga kwenye mioyo ya watu, anasema utakaponifungulia nitaingia nile pamoja na wewe, ninywe pamoja na wewe. Wapi? Moyoni. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Mungu anakaa moyoni mwa mtu. Yohana anawafundisha, anasema yatengenezeni, yanyosheni mapito yake. Maana yake njia ya moyo wa mtu ina njia. Moyo wa mtu una njia. Moyo wa mtu unaweza ukaharibiwa. Moyo wa mtu unaweza ukachimbiwa mashimo. Biblia inasema walichimba mashimo watatumbukia wenyewe. Wasipotumbukia wenyewe wanaweza wakatumbukiza wengine. Moyo unaweza ukachimbiwa mashimo na ukaharibiwa. Tunaenda sawa? Ndio maana Injili ya Yohana kitu kikubwa alikuwa anawaongoza wanadamu kwenda kwenye toba. Toba maana yake tengenezeni. Kuripenti ni kutengeneza. Ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Kwa hiyo moyo wa mtu unaweza ukakosa usalama kwa sababu ya vitu vinavyouandama ule moyo. Pointi ya maana, ikiwa moyo ule umeharibiwa, maana yake ni mgonjwa. Kama ni mgonjwa, Mungu anachofanya atafanyaje? Hawezi kujifunua ndani ya ule moyo. Hata kama yule mtu ni mgonjwa, hata kama yule mtu ana madeni, hata kama mtu huyo ana malana, hata kama mtu huyo ana shida ile na kile, hawezi akavuka, kwa sababu mpaka Mungu aamue mwenyewe kwa neema yake auponye ule moyo kwanza, aufungue ule moyo kwanza. Biblia inanifundisha katika kitabu cha Zaburi sasa sura ya 23 na ule mstari wa 3. Inasemaje? Zaburi sura ya 3 mstari wa 3. Mtu mmoja asome tunapojifunza juu ya usalama wa moyo part 2. 23 mstari wa 3. Angalia. Nafsi ni moyo. Ni sawa si sawa? Angalia, Mungu anaona moyo huu ni mgonjwa, umeharibiwa. Umeharibiwa. Mungu anapotaka anasema huihuisha, huyu ni Daudi anasema huihuisha nafsi yangu na kuiongoza. Maana yake asipoihuisha hawezi kuniongoza, hawezi kujifunua. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo nikakwambia moyo ulioharibiwa, Mungu anachofanya jambo moja, autengeneze ule moyo kwanza, ndipo anaweza kutembea nao, ndipo anaweza kujifunua. Wangapi wananielewa? Tunajifunza usalama wa moyo. Tunaenda sawa? Ndio.
Angalia swali la pili, vitu gani vinavyosababisha moyo wa mtu uwe mgonjwa? Vitu gani vinavyosababisha moyo wa huyu mtu, moyo wa huyu mwanadamu uwe mgonjwa? Na B yake hapo unaweza kusema moyo kweli huwa mgonjwa? Maana yake tupate uthibitisho wa kibiblia. Vitu gani vinavyosababisha moyo wa mtu kuwa mgonjwa ama uwe mgonjwa? Na kweli Biblia inaeleza juu ya moyo huwa mgonjwa? Jibu ni ndio. Yeremia sasa sura ya 17. Yeremia sasa sura ya 17, angalia ule mstari wa 9 na wa 10. Mstari wa 9 na wa 10. Kama umefika useme amina. Haleluya. Tumefika. Yeremia 17 mstari wa 9 na wa 10 anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa. Oh, haleluya. Una ugonjwa wa kufisha. Umeona maneno hayo? Ni nani mwenye kujua? Na mimi nataka nikwambie mwenye kujua ni wewe mwenyewe. Mimi Bwana nachunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Unaona, mwisho huku baada ya uchunguzi Mungu anaachiliaga baraka. Sijui kama tuko pamoja kanisa. Nataka moyo wako uwepo hapa. Unaona sentence ya mstari wa 10 anaeleza baada ya Mungu kuchunguza yuko tayari kumpa kila mtu njia yake, matunda ya matendo yake. Ni sawa si sawa? Ngoja nikwambie. Sasa hivi tumetoa matoleo na watu wengine wametoa ushuhuda, lakini hayo ni matendo ambayo unafanya kwa Mungu. Unaweza ukafanya matendo yako mazuri, ukatoa sadaka zako nzuri, ukajitoa kwenye ujenzi wa kazi yoyote ya Mungu, ukajitoa kwa wamishonari, ukajitoa kufanya kazi ya Mungu. Lakini nakwambia hivi, Mungu anapochunguza moyo, anaona moyo ni mgonjwa. Utasubiri sana my friend, hutaona baraka zako. Na Mungu akitaka kusaidia nakuja kwanza kutafuta kuponya moyo. Sijui kama uko pamoja na mimi. Angalia anavyosema watu wa Mungu. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Inamaanisha udanganyifu ni tunda la Mungu au la shetani? Tunaenda polepole. Udanganyifu ni tunda linalotoka kwa Mungu ama kwa shetani? Kama linatoka kwa shetani, tunaweza kusema hivi, shetani huwa anawahi kupanda kwenye mioyo ya watu wa Mungu hali ya udanganyifu, na akimpandia udanganyifu, hata kama anamtumikia Mungu kama moto ulao, anaweza akatumiwa kama punda akabaki kuwa maskini kama yule nabii aliyekufa watoto wake akaanza kuuzwa na mke wake. Unanielewa kitu nasema? Unanielewa kitu nasema? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza, kuna watumishi kabisa wanajitoa, wanamtumikia Mungu, lakini wamepandiwa tunda la uongo. Moyo ni mwongo, una udanganyifu. Na nakwambia udanganyifu ni tunda linalotoka kwa shetani. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 8, acha tuangalie uone hili tunda linatoka wapi. Sura ya 8. Ndugu zangu, tuko pamoja. Tuko pamoja wana wa Mungu. Sura ya 8 kitabu cha Yohana mstari wa 44. Ungejua ni kwa ajili yako, ungekaa mkao wa kusema yes Bwana, I'm here. Ungesema niko hapa leo. Haleluya. Lakini ukikalia kikao cha kidini, nataka nikwambie unaweza ukakaa na Sumbe ukawa kila siku naangalia picha zako, naangalia sura yake, lakini ukabaki pale. Mimi nakufundisha vitu kutoka mbinguni, tunapovishika Sumbe anavishika na wewe unavishika, tunatoka pamoja, tunakuwa uniform mbele. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Ndio maana Yesu alipokufa hakuja kutafuta miili ya watu, alikuja kutafuta roho za watu. Ndio maana wakati fulani anaambiwa na wanafunzi wake, na mama mtu naye akaja anawaombea watoto wake ufalme, anawaambia Baba, mimi naomba siku ufalme wako huu ambao uko hapa, mweke mtoto huyu upande wa kushoto na huyu mweke upande wa kulia. Ndio maana haukuelewa. Akasema ufalme wangu sio wa dunia hii.
Wao wanafikiri wakishokoka wanaangalia ufalme wa kibinadamu. Mimi nakufundisha, Yesu alipokuja alikuwa anatengeneza ufalme wa mbinguni. Mbingu ije kwenye roho yako, itembee na wewe, ikuongoze, alafu watu washangae, alafu wanaona mtu anayetembea na Mungu, alafu anapita katikati yao, anapita kwenye mafanikio katikati yao, anapita kwenye ndoa anafanikiwa, anapita kwenye elimu anafanikiwa, anapita kwenye ngazi anafanikiwa. Wakichunguza wanajua walikuwa pamoja na Yesu. Na unajua Bwana, Petro na Yohana, Biblia inasema wakawachunguza wale Wayahudi wakajua hawakuwa na elimu wala maarifa, lakini walitambua walikuwa pamoja na nani? Anaposema walikuwa pamoja na Yesu, maana yake walikuwa pamoja na mbingu. Walijua watu hawa namna ya kutembea na mbingu. Na mimi nataka nikwambie na kufundisha jinsi ya kutembea na mbingu, hautabaki ulivyo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Angalia tunda hili, mstari wa 44, Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Biblia inasema ninyi, Yesu anawaambia sasa wale Wayahudi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa ya baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, unaona ile tunda eh? Asemapo uongo ni nani huyo? Shetani. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Yeye ni mwongo na baba wa. Kwa hiyo udanganyifu ni tunda la nini? Ukiona mtu ni mwongo, ni mdanganyifu, ana tunda la nini? Mtu huyo hata kama anaenda kanisani, sahau kuona mafanikio yake. Labda amwabudu shetani, hata kama yuko kanisani, atumiwe katika ulimwengu wa roho na shetani, afunguliwe njia kama sehemu ya kuhadaa wengine. Moyo huwa ni mdanganyifu kuliko kitu chochote. Moyo wako usiwe mdanganyifu katika jina la Yesu. Alafu angalia, nilikuwa tunajiuliza swali, vitu gani vinavyosababisha moyo wa mtu kuwa mgonjwa? Mojawapo ni udanganyifu. Alafu namba 2 anasema hivi, anatusababishia, anasema hivi, moyo ni nini? Namba 2, Yeremia 17, msimeona mstari wa 9 imetajwa hapo, inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kunini? Wa kufisha. Hebu sema una ugonjwa wa kufisha. Ugonjwa tunaelewa, na nimesema hapo juu, moyo ukiwa na ugonjwa hauwezi kutembea na Mungu, huwezi kujifunua Mungu. Tunaenda sawa? Na ugonjwa wa kufisha, kufisha ni nini? Kufisha ni kuua. Ni sawa? Kufisha ni kushushwa. Si ni sawa? Ndio maana Biblia inasema pande mwingine, mtapokula vitu vya kufishwa havitawadhuru. Vitu vya kufishwa maana yake vitu vya kuwaua, vitu vya kuharibu. Ni sawa eh? Tunaenda sawa? Lakini ngoja nikwambie, anaposema una ugonjwa wa kufisha, maana yake ni ugonjwa, lakini si kama uongo, si kama malaria, lakini ugonjwa wake ni wa kuua, wa kukushusha. Inamaanisha nini Sumbe? Inamaanisha hivi, kuna roho, shetani anadili na roho ya mtu, anakuja kupanda pando ndani yako ambalo chochote unaweza ukakishika namna hii kikaponyoka mikononi mwako. Tatizo ni nini? Ndani yako na roho ya uaji, ina roho ya kukushusha, ina roho ya kukuharibia. Moyo una ugonjwa wa kufisha. Jamani, mtu huyu angefanikiwa, lakini tatizo ndani yake hajafunguliwa, ana roho ya kufisha. Imetoka wapi? Ni pando la shetani analipanda kwa wana wa Mungu kufisha. Unaona, unakutana na mtu, anaona mtu amejenga nyumba yake, alafu ghafla anaanza kuinenea kitu kibaya. Kwa nini? Yeye hataki, hayuko pamoja na hiyo, yeye yuko na ufalme mwingine unayenenaga mabaya, unayenenaga vifo. Kwa hiyo mtu si wa kukaa na vitu, yeye kazi yake ni kukosoa wengine. Yeye kazi yake sio ushindani, yeye apate kizuri, yeye ushindani kwa nini yeye amepata na yeye amepataje? Huyu labda ni Freemason, huyu ni mchawi, huyu usimwangalie ni muongo, huyu ni tapeli. Yeye anayatoa yale maneno wapi? Pa, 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 pa. Ana roho ya kufisha.
Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ana roho ya kufisha, roho ya kuua, ana roho ya kushushwa. Ukiwa na roho ya kufishwa, hata ukiwa na huduma itakufa. Yeyote mwenye roho ya kufisha, na hiyo roho sio wewe unajipachika, unajijikuta umeshapachikwa na shetani. Shetani analenga nini? Nitakwambia baadaye. Wewe fanya huduma nzuri tu mahali, wanaweza wakainuka hata watumishi wenzako. Wanasema huyu sio bure. Wananena maneno mabaya. Kwa nini? Wao wana roho ya kufisha. Yesu aliwafundisha mahali fulani kwenye Biblia. Wanafunzi wake wakamkuta mtu mmoja anahubiri habari za Yesu, wakataka kumzuia. Ni sawa eh? Alafu na walivyowaambia wakaenda wakamwambia master wao, Bwana wao Yesu. Wakamwambia Bwana Yesu, tumemkuta mtu anahubiri kwa jina lako, tukamwambia shh, koma. Kwa nini hauko pamoja na sisi? Wakafikiri kikundi cha dini yao tu ndio kilifufuka kutoka mbinguni. Yesu akawafundisha akamwambia, sikilizeni, muwe na adabu. Mtu asiyekuwa kinyume chetu yu pamoja na sisi. Sema amina kama unanielewa. Siku moja pia katika wakati mtumishi wa Mungu kuhani Musa anafanya kazi ya Mungu, Mungu akamwambia hivi, nataka nitoe sehemu ya roho yako niachilie juu ya wazee 70 ili wabebe mzigo huu pamoja na wewe, waifanye kazi hii, maana watu hao wako milioni 3, milioni 4. Huwezi kuwahudumia peke yako, wana matatizo ya ndoa, wana matatizo ya watoto, wana matatizo ya kuolewa na kuoa, wana matatizo mengi. Sasa naachilia wazee, anagawa uongozi. Sasa akasema ishara ya kwamba wazee hao nimewachagua, aliwaita kila kabila, wa Simeoni, wa Yuda, wa Benjamini, wa Yusufu, wa nani, akawaita. Wana wa Yusufu wale walikuwa wanaitwa Manase na mwingine nani, akawaita ile ukoo ukoo ukoo. Wawili wakabaki kambini. Walipobaki kambini, nafikiri ni hii naye kuchelewaga hii. Wenzako wanaitwa, wanaambiwa wahi. Wewe unakuja kocho kocho saa ile ya mwisho mwisho. Sijui unaendaga dini nyingine ndio uje ya hapa kwanza. Hiyo ndio balaa blue ulionayo. Unataka huku na huku, utakosa vyote. Bwana asifiwe. Si wapo wa namna hiyo? Wakachungulia dini yao kwanza ili siku moja wakifa wakazikwa. Mpaka sasa hujapataga ufahamu tu. Kuna watu wanakufa kule Ethiopia, kule Sudani. Wanakufa mpaka wanaoza pale ardhi mpaka inarudi mavumbini. Hakuna mtu wa kuzika. Wao wanadanganywa na dini uje uzikwe. Dini kwanza inaweza kukususia. Wangapi wamesusiwa na dini? Watu wanasusiwa na dini, lakini serikali haiwezi kukususia. Ukifa serikali itakuzika. Na hakuna sala za mauti, kuna sala ya mtu aliye hai kwenda mbinguni. Yesu alikufa msalabani, hakuna aliyemsalia. Yeye mwenyewe matendo yake yalimfanya aokolewe na Mungu. Asikiaye na afahamu. Huko nako ni kujitoa. Usipojitoa my friend, huwezi kumuona Mungu. Utamtamani Mungu wa kusikia. Sasa wenzake wamekuja, wao wamebaki kambini, Biblia inatuambia. Kwa hiyo Roho wa Mungu aliposhuka wakaanza kutabiri. Walipoanza kutabiri, hiyo ndio ilikuwa ishara kwamba Roho wa Mungu ameshuka. Alafu wale walioko kambini nao wakaanza kutabiri. Ghafla habari zikaletwa. Alafu aliyeleta habari mtumishi mmoja anaitwa Yoshua. Wakati huyo yuko chini ya nani? Ya Musa. Alipoleta ile habari Musa, kuna watu wawili kule wanatabiri, nataka tuwazuie. Unaona, ni mtumishi anayekulia neema, lakini bado ana kifungo cha yeye cha wivu. Kwa nini na huyu? Wanafikiri ufalme wa Mungu unaenda kwa ukoo. Musa alimjibu, alimwambia hivi, wewe unaanza kuonea watu wa Mungu wivu. Mimi ningetamani watu wote hao wawe manabii. Angalia mtu ambaye roho yake imefunguliwa. Sema amina kama unanielewa. Watu wana vifungo, akiona mtu mwingine anahubiri tu, ameanzisha hata mkutano, ameanzisha hata dini mahali. Oh, shida.
Kwani aje akae karibu na dini yangu? Si wanaanza fitina, fitina. Moyo wako una ugonjwa wa kufisha, ugonjwa wa kuua wengine. Na namna hii nataka nikwambie unaharibu huduma yako. Mimi nataka nikwambie hivi, waache wazunguke, hata wengine waje wakae nyuma ya ukuta wangu hapa, waseme Yesu ni Bwana, wafungue kanisa hapa. Ila mwisho wafanye kazi ya Mungu, lakini la mwisho kama Mungu hajakutuma hapo ndio itakula kwako. Lakini kama Mungu amekutuma itapanda kwenda juu. Lakini kama Mungu hajakutuma itashuka kwenda chini. Sema amina kama unanielewa. Hii ni kazi ya Mungu. Haleluya. Unanielewa vizuri? Ngoja nikwambie. Kila mtu moyoni mwake ama rohoni mwake Mungu ameweka malengo. Sema ameweka malengo. Ameweka maono. Ameweka ndoto ili afikie kwenye hatima yake. Kila mtu unayemwona amezaliwa chini ya jua, zaidi sana Ukristo. Kila mtu ana malengo yake. Ukija kwa Wakristo waliokoka anasema ana maono yake, ana ndoto zake. Lengo lake ya haya maono na ndoto ni nini? Lengo la Mungu amemwekea mtu ili afike kwenye hatima. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ambaye Mungu hana malengo ya kumfanikisha. Angalia Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Tusome haraka haraka. Tusomee hapo kama umefika. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Uone Biblia inasemaje, soma.
Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote
Ndiyo. Ndiyo. Sawa.
ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Sawa. Tena ni jepesi neno la Mungu kutambua mawazo na makusudi ya nini? Ya moyo. Anaposema makusudi ya moyo, maana yake malengo ya moyo, maono ya moyo wa mtu, ndoto za moyo wa mtu. Tunaenda sawa? Sasa kila mtu ana kitu hicho Mungu amemwekea. Na tumeangalia nani anayeweza kuzuia ama anayeleta yale magonjwa, tumesema ni nani? Ni shetani. Si ni sawa? Kwa hiyo moyo wa mtu huo unaweza kawa mgonjwa. Ugonjwa wenyewe ni vitu vya kuua, vya kufisha, vya chuki, vya hila. Yesu anasema katika kitabu cha Warumi sura ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 47. Yohana sura ya kwanza mstari wa 47, unaweza ukaangalia ukasoma. Biblia inasema hivi, Yesu wakati huo alikwenda kukutana na Nathanaeli. Mtu mmoja akamwambia twende ukamuone Mesia. Walipokutana naye, Yesu alipomwangalia alimwambia Nathanaeli. Anamwambia Nathanaeli, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yako. Nathanaeli akamwambia, wewe mbona mtu wa ajabu, unajuaje hayo? Akasema, kabla fulani hajakuita wewe, nalikuona wakati ulipokuwa umeketi kwenye mti. Alafu akamwambia, laweza neno jema kutoka Israeli. Akasema, kwa sababu nimekuambia hayo umeyaamini, utaona mambo mengine makubwa zaidi kuliko hayo. Anapomwambia utaona, kwa nini aone? Kwa nini apanuliwe kujua? Kwa sababu moyo wake ulikuwa salama. Ulikuwaje salama? Kwa sababu hakuwa na hila. Kwa hiyo hila ni moja ya ugonjwa unaoweza kumkuta mtu. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana anamwambia, kwa kuwa nimekuambia umeamini, utaona mambo makubwa. Ndio maana watu wengi hawaoni mambo makubwa katika Kristo kwa sababu mioyo yao ina magonjwa. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Ndio. Angalia. Ni nani anayezuia hatima ya mtu isitimie? Ni nani ndugu zangu anayezuia hatima ya mtu isitimie? Jibu ni shetani na mawakala zake. Ndio wanaozuia hatima za watu. Amen.
Wathesalonike wa kwanza sura ya pili. Twende haraka kidogo. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili, tuangalie ule mstari wa 17. Nasema hivi, lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo. Unaona, kwa uso si kwa Tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, mstari wa 18. Hebu sema nyuma yangu. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu. Na mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Biblia yako nayo imeandikwa hivyo? Biblia nayo inaandikwa hivyo? Nani anayezuia hatima ya mtu isifike? Ni nani? Ngoja nikwambie ndugu yangu, watu wanafikiri mchezo. Paulo mtume ndiye mtume aliyejaliwa na Mungu kutumiwa sana, mpaka alikuwa anatoa anganchifu zake, alafu viwete wanatembea, mapepo yanaondoka, kwa neema ya ajabu sana. Paulo mtume ndiye mtume ambaye aliandika nyaraka nyingi za Biblia leo. Mungu alimtumia. Lakini Paulo mtume anaandika hivi, unaweza ukazuiwa hatima yako isifike hata kama una maono. Unanielewa? Na nani anayezuia? Shetani ndio anazuia. Paulo anasema hivi, sisi tulitamani kwa kweli tuje. Jamani, si mara ya kwanza eti tulijaribu mara ya kwanza tukashindwa. Tulijaribu mara ya pili tukashindwa. Mara ya tatu tukashindwa. Nani anazuia? Shetani. Watu wengi hawafiki hatima zao, za huduma zao, za baraka zao, si kwa sababu hawana maono, si kwa sababu hawana neno ambalo limetoka kwa Mungu, lakini namna gani shetani anatumia kizuizi? Shetani ni roho, anapigana vita vya kiroho. Anaweza akakuletea wivu tu, akakwambia hata kabila yenu wanajaaga wivu. Unanielewa? Wivu tu. Umeokoka lakini umejaa wivu kwa wengine, chuki kwa wengine, huneni mema kwa wengine. Hiyo ni kifungo chako, hutakao pata ufike kwenye hatima. Hata kama Mungu aliongea na wewe ulipokuwa mlimani, huwezi kufika mpaka uvunje ile kifungo cha chuki, wivu, hila kwa wengine. Unapoona kitu cha mwingine kifurahie kama mtoto mchanga anayeruka tumboni. Ufurahie kama unavyofurahi wewe unapotendewa mazuri. Unapofurahi kwa mwingine, I tell you, ya kwako inakuja haraka kuliko unavyofikiri. Usalama wa moyo. Nataka nikwambie, angalia sana watu ambao wana chuki na huduma za wengine, chuki na baraka za wengine, chuki na ndoa za wengine. Hata kama wameokoka, hapo ndio wamefika mwisho. Angalia wengine wanavyogeuka wengine, ndio watakavyogeukwa na wao. Kwa nini? Hawajajua siri ya ufalme wa mbinguni, Mungu anafanyaje kazi. Wanabaki kusema Mungu alizungumza na mimi bwana. Nimeongea na pastor mmoja, ni bishop, sasa hivi amelala pamoja na Bwana. Huu ni mwaka wa pili tangu amelala pamoja na Bwana. Siku moja kabla hatujapanua kanisa hili, kulikuwa na miti hapo nyuma. Ofisi ilikuwa hapa mwanzo hapa. Kwa hiyo tumekaa hapo, amenitembelea tukakaa hapo. Akanieleza jinsi Mungu alivyomuita. Akanieleza jinsi alivyopambana na nguvu mbaya. Alafu saa hiyo anaumwa na tumbo lake, amefanyiwa operation. Alafu ananikumbusha, anaambia ina maana yale Mungu aliyokuwa ameniambia si yatatimia bishop. Nikamwambia yatatimia ikiwa unaenda hatua za mwenye haki zinaimarishwa na nani? Na Bwana. Biblia inasema hatua za mwenye haki, kila hatua utapimwa, na unapopimwa sio ufukie, lazima ushinde. Usiposhinda my friend, Mungu haendagi wengi wape, lazima atakurudisha. Anapokurudisha utengeneze pale, uanze moja, uende na uongozi wake, uende na uongozi wake mpaka ndipo utafikia hatima yako. Ukishindwa kwenye hatua hapa, na utashindwa maono yako kufika. Sema amina kama unanielewa. Mbingu haiendi kwa kuchapia. Mbingu haiendi kwa kufanyaje?
Una roho ya kufisha. Watu wengi wana roho ya kufisha. Juzi nilikuwa naomba Mungu, namlilia Mungu kwa yale ambayo ananiongoza. Akaniletea maono, nikamuona mtu mmoja aliyekuja kwenye huduma wakati ule nikifanya huduma siku ya Jumatano. Mtu huyo ni mganga mwenyeji wa mkoa huu. Akaniambia, naona huyu mtu siku nilimhudumia. Nikasema naam. Nikamuona na mavazi aliyovaa. Na alikuja anasema anaumwa kitu fulani. Akaniambia ilikuwa ni mganga amejiekti kama mgonjwa juzi, lakini kitu kimefanyika zaidi ya miaka miwili. Mpaka unapofika kiwango fulani ndipo utatemewa siri za vitu vingine nyuma. Usipofika kiwango fulani huwezi kutemewa siri na Mungu za mambo ya nyuma. Kwa nini? Bado ni mtoto mchanga, unaweza kuharibu ufalme wa Mungu ndani yako. Unaweza kaambiwa kitu na Mungu ukaondoka kujidai kwa wenzako, Mungu amesema na mimi, unajua ameniambia fulani, ameniambia. Utaua roho za watu kabla. Lazima upelekwe kwenye hatua fulani ndipo Mungu anakuja kukukumbusha alivyokuvusha. Alafu na unapokukumbushwa hivi machozi yako yanatoka, unamwogopa Mungu jinsi alivyokulinda kuliko ulivyokuwa unafikiri na maombi yako. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo akaniambia unaona, nikaona nilikuwa naombea watu hapa. Wengine watumishi wengine walikuwa naombea hapa. Wakaenda naombea hapa, kumbe yeye anaangalia hatua zangu. Akaenda akakaa pale. Nimemaliza kumwombea akakaa pale. Alipokaa pale akangoja muda wote. Mimi naenda uwani, natoka hapo na kanyaga. Saa hiyo mimi nakanyaga napotelea hapo kwenda uwani, yeye akachota nyayo zangu. Akaondoka. Saa hiyo mimi nashangilia sema Baba asante, umeonekana kwa watu wako. Kumbe Mungu anapigana vita. Ningekuwa na moyo wa uharibifu ningeshaharibiwa. Unanielewa kitu nasema? Bwana ananiambia juzi, akaniambia mwanangu, nimekulinda kwa sababu ya moyo wako. Akachukua zile nyayo, wakaenda wakanifunga, wakanena mabaya juu yangu. Bwana akaniambia mimi nilipigana vita. Mtu huyu akanieleza na mahali yuko. Akaniambia ukienda utamkuta yuko mahali fulani, ni mtu wa makamu, ni mganga. Sasa hivi asema kwa sababu alikunenea mema mimi nikapigana vita. Akaniambia tazama, mkono wake haifanyi kazi, amepata ukoma. Kwa nini? Kwa sababu amekunenea mtumishi wangu ambayo ni jicho langu. Sema amina kama unanielewa. Wakati ninalia namnyenyekea Mungu, namwambia Baba, haya mambo nani angenisaidia? Bwana akaniambia kuanzia sasa wale wote wanaokunena kinyume ukoma utawafuata kama anavyofuata yule mtu. Sema amina. Otherwise hatuwezi kufika na injili. Unanenewa maneno mabaya kwa sababu mioyo ya watu imeshaharibiwa, mioyo ya watu imeachiliwa mauti ndani yao, hata kama wanasema wanamwabudu Bwana. Ndio maana Yesu anasema namtafuta mtu wa kuabudu katika roho na kweli mpaka leo. Biblia inasema wamwabuduo Mungu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu anatafuta watu kama hao. Maana yake mbona sisi tuko hapa kila siku lazima anatafuta watu kama hao? Kwa nini? Kwa sababu wengine wameharibiwa mioyo yao, wanamwakilisha shetani hata kama wanamtaja Yesu. Unajuaje sumbe mioyo yao imeharibiwa, imepandiwa vitu vya kufisha? Ndio maana unanena maneno mabaya. Unaona baraka ya mtoto wa mwingine anaolewa, wewe unanena mabaya. Unatoa sadaka, unaenenea mabaya. Sikiliza, na nataka nikwambie sadaka inanena yenyewe. Ndio maana sadaka inanena yenyewe. Sadaka haisindikizwi. Sadaka ukiona mtu anainenea ni agent. Agent ndio ananeneaga madhabahu vibaya. Agent ndio ananenea sadaka vibaya. Na wale wamepata ushuhuda. Mungu alimtunza huyo mama siku nyingi, lakini kumbe anawindwa. Siku moja akakosea, anawapa maagent sadaka zake. Unajua unapompa my friend, umejiunganisha, umemwamini, unamwambia mafuta yaliyo ndani yako, uaminifu ulio ndani yako, na kuja kwako. Na yeye anakuambia mimi sina uaminifu, lakini ningeupataje? Nilitaka hiari ya moyo wako, chukua. Akamkamata. Angalia mateso anapata. Unaweza ukaona kitu kidogo, lakini nini inayetafutwa? Hatima yake ndani yake. Una maono ya kujenga, unaweza ukafanya kazi serikalini ama kwenye kampuni ama biashara, ukafanya kazi mpaka ukazeeka.
Ukajipa mawazo unasema madam nimezaa basi huenda ilikuwa sio riziki, watoto watakuja kupata baraka zao, nitakuja kusaidiwa na watoto. Hizo ni ndoto za bunuasi. Kama wao wameshindwa, watoto wanakujaje kuweza? Kama lango la kwanza limepigwa leo, watoto watapita wapi? Nataka nikwambie, geuka moyo wako, moyo wako uponywe, ufunguliwe, uwe huru, ndipo utarithi baraka. Sema amina kama unanielewa. Huwezi wewe kusema watoto wangu ndio watakuwa hivyo, lazima ule gharama. Uko na amani? Tunajifunza usalama wa moyo part 2. Sasa wewe fikiri watu wangapi wamekunenea mabaya na umekwama? Na una ahadi ya Mungu lakini umekwama. Yule askofu alikuwa na ahadi ya Mungu, lakini baada ya kuongea naye hajapita muda akaniambia, sasa baba, natakiwa nirudi tena hospitali naumwa. Ameachiliwa vitu vya kufisha. Sio mtu anaanzisha, saa nyingine wanaachiliwa vitu vya kufisha alafu watu hawavikatai. Kaini alikuwa na vitu vya kuua, vitu vya kufisha wengine, lakini akakataa. Pamoja na Mungu kumtokea akamwambia hivi, Kaini, una balaa gani? Mbona naona dhambi na kuotea moyoni? Kwa nini? Si umemuua ndugu yako? Una mawazo mabaya kumuua ndugu yako. Ungefanya vyema kwa ajili ya sadaka na wewe ungepata kibali. Mambo haya yanahitaji wewe na mimi, connection yako iwe mimi na wewe, unisikilize mimi. Kaini kwa nini anaanza wivu kwa mwingine? Kumbe amepandiwa tunda la shetani. Alimuua, hajamuua? Pamoja na Mungu kumuonya, alimuua. Pamoja na watu wengi wanasikiliza neno la Mungu, lakini wamekuwa washirikina kwenye roho zao. Si kwa sababu hawahubiriwi makanisani, si kwa sababu hawahubiriwi na maneno ya Mungu na watumishi wa Mungu. Wanahubiriwa lakini wamekamatwa. Mungu akusaidie, siwe ni wewe. Na shetani akishakamata roho za watu namna hii, anawaambia okokeni, nendeni kanisani, muombe ombewe. Ndio maana ukisikia wanaombewa na maji, unakimbia, unaenda kumwagiwa maji. Unaenda kuombewa na koti, wanafunguliwa makoti, unaambia njoo upako, njoo, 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 wanapigwa. Wanatoka kesho kutwa wanavunjika miguu. Watu wanajichukulia uchumi wao. Unanielewa? Wanaombewa na mafuta haya pa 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 pa. Sio kwamba hao wanaomba na maji na mafuta ni mbaya, lakini sawa, hata kama Mungu amekuongoza kwa hayo, kwa ufunuo huo, lakini nataka nikwambie, kama moyo wako haujafundishwa kuponywa, roho ya mtu huwa inaombewa ipone kwanza. Roho ikipona, amani inaingia. Amani ya Kristo inaingia, baraka zinafuata. Oh, hallelujah! Hallelujah! Ndio maana chanzo kikuu cha Yesu Kristo ni wokovu. Nataka nikwambie, wokovu ni uzima Bwana. Mtu asikudanganye, wokovu ni uzima. Wokovu ndio maana unaitwa ni habari njema, sio habari mbaya. Ni habari njema ya wokovu uletao amani kwa watu wote. Ndio maana mtu anapompokea Yesu, Yesu anachofanya haangalii mtu huyu ana madeni, haangalii kwanza huyu mtu hana mimba, hana watoto, haangalii kwamba watu wanalaana. Mungu anaangalia kwanza ile roho. Anasema mimi nilikufa, mimi ni roho, na mbinguni nitakuvika mwili wa roho. Ninachotaka mwanangu, matokeo yaje yatokee duniani, nataka nikutengeneze roho kwanza. Huihuisha nafsi yangu apate kuiongoza. Akishaanza kuiongoza, anaachilia amani yake. Biblia inasema amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Amani hiyo ndio tulioitiwa. Unaona mtu anakwenda habahatishi, my friend, habahatishi mama yangu, habahatishi kazi anayofanya. Anapomwomba Mungu habahatishi, maana roho yake ni nyeupe. Bwana ndiye ngao yake, Bwana ndiye ulinzi wake. Na iwe kwako katika jina la Yesu. Mambo kama hao maagenti hawapendi, wanachukia. Maana wanataka tu ambie utabarikiwa, utabarikiwa. Ndio maana watu wengi pia walibarikiwa na shetani, lakini wakafungwa. Wewe ukumbuke mimi niliitwa Dar es Salaam nikaenda kupewa pesa zimejaa namna hii. Kama si neema ya Mungu wangenifunga na ningekufa. Pesa kama pesa hazina ubaya, lakini zikinenewa kwa kusudi fulani unaharibiwa. Ndio Ndio maana mpaka leo watu wana mafundisho ya shetani. Unachukua bahasha anaambia inene, inene, kama vile Mungu yeye ni bongolala. Hasikii, haoni moyo. Kwanza ile kutoa sadaka ni moyo wako umenena. Umenena nini? Nakutaka nikupe wewe Mungu mwenye enzi. Ndio maana unapeleka kwake. Sasa sadaka yenyewe ndio inanena. Biblia inaniambia Habili japokuwa amekufa, lakini damu yake inanena. Damu yake inafanyaje? Yesu japokuwa amekufa, lakini damu yake inanena. Inanena nini? Inanena wokovu mpaka sasa. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Hakikisha moyo wako usifungwe na kitu. Kama umeamua kuokoka, acha moyo wako Mungu autawale Bwana. Wanadamu wataendelea kuwepo na ni wabaya kuliko unavyofikiri. Na hasa wakiwa upande wa shetani. Ni wabaya hujawahi. Hata kama ni mzazi wako akiwa upande wa shetani atakutoa sadaka. Atakuua, atakufanya hakuna. Ndio maana hata taifa letu natakiwa tuliombee. Unapoona watu wanalumbana huko, watu wanapingana huko, sikiliza, naona fuatilia magazeti, naona fuatilia news, ni sawa, lakini unatakiwa ufuatilie katika ulimwengu wa roho. Alafu zile roho zinazogonganisha unazistopisha kwa jina la Yesu, unakataa mauti. Ukifuata wanasiasa utasema rais tuliyomchagua anasema ni mbaya. Sikiliza, kama ni mbaya wewe mbona hujakaa hapo? Utakufa bure. Hata kama hujamchagua lakini amekuwa ni mkuu wa nchi. Sikiliza nikwambie, mwaka 2007 nilipita kutoka Nairobi nikaenda Nakuru, nikapitia Molo. Wakati huo ndio vita vimepigana pale maeneo ya Molo. Nikakuta mafuta yanatutumia hivi kama vile gari iliyomwaga mafuta. Wakasema hapa ndio waliuawa kabila fulani. Gari ilishushwa hapa, lilisimamishwa gari hapa. Ninaona kwa macho yangu. Saa hiyo nikitokea Bungoma, tulipita by saa 4, maana gari ilileta shida njiani. Ilikuwa tupite usiku. Kwa hiyo wakasema hapa naona. Nikamwambia, hey, gari gani imevunja mafuta? Akasema we hapa najua hapa, wewe sio raia wa hapa Kenya. Nikamwambia mimi sio raia. Mimi ni Mtanzania. Akasema oh. Basi hapa basi ilikuwa linatoka huko likasimamishwa hapa. Wale watu walikuwa wamejipanga wakasema wewe ukiwa kabila fulani kaa hapa. Kabila fulani weka hapa. Wana hutajua ni akina nani. Wewe kabila fulani kaa hapa. Kabila fulani kaa hapa. Walipomaliza wale kabila nyingine wakaambia walio upande wao, wanaambia nyinyi gari hiyo hapo endeleeni. Alafu wakaanza kuwaua mmoja baada ya mwingine. Elewa ni watu wa taifa moja. Wanaelewana na lugha. Wanaingiliana, wanaoana. Lakini ulimwengu wa roho umeharibika, wanaongozwa na roho ndani yao ya mauti, ya kufisha. Akasema yote unayoona ni watu waliuawa. Kwa hiyo hakuna mtu aliyekuja kuwabeba, maana kila mahali ilikuwa kuna mauti. Kwa hiyo walikaa hapa zaidi ya mwezi. Kwa hiyo unajua mtu akikaa siku 4-5 anaoza. Hasa na jua la Kiafrika, jua linawaka kali. Kwa hiyo mwanadamu anavimba mwili, alafu anatupsuka. Kama umenenepa, mafuta yote yanaanza titititi. Madudu yanakuja yanajizalisha hapo. Liwa mwishoni unabaki udongo, unabaki mifupa. Wakaja kuchukua mafuvu, wakachimba shimo pembeni, wakazika shimo la pamoja. Nataka nikwambie wewe hujawahi kuona vita. Usishangilie siasa. Wewe hujaitiwa siasa. Kama umeitiwa siasa, waache wanasiasa wao. Waache waombee. Lakini sisi kanisa natakiwa, ndio maana sisi tunaitwa watu wa rohoni. Simama katika ulimwengu wa roho. Mungu ni roho, shetani ni roho. Akitaka kuleta mapinduzi mahali, kugonganisha Watanzania, kuleta maafa Tanzania, tunaishughulikia ile roho, unaipiga ile roho. Ikishanyamaza watu wanakuwa salama. Oh, haleluya! Sema amina kama unanielewa. Lakini kama hujafundishwa huko inaleta shida. Ndio maana watu wengine wameleta shida, wanaleta mpaka watu wanasiasa kwenye madhabahu ya Mungu. Madhabahu ni mahali pa rehema. Madhabahu ni mahali ambapo makimbilio. Alafu naleta wanasiasa wanakuja kulumbana na kunenana maneno mabaya. Unaua madhabahu.
Mungu atusaidie. Uko pamoja na mimi? Kuna kitu umeelewa? Unamkumbuka mtu mmoja anaitwa Nabali? Wengine wamenenewa hata wakati wanazaliwa, wamenenewa maneno ya kiroho, ya kishetani, maneno ya mauti. Nakumbuka mtu mmoja anaitwa Nabali. Mke wake alikuwa anaitwa Abigaili. Kwenye Samueli wa kwanza sura 25. Sine sawa? Wakati Daudi anakimbizana na Sauli, wakawa wako nyikani, wakakuta ng'ombe ama mifugo ya Nabali inachunga huko. Wakawatendea wema wale wachungaji. Hawakuwadhuru, hawakuwanyang'anya mali zao. Sasa kafika mahali wale wachungaji wakaenda kumwambia Nabali, unajua bwana Daudi tulikuwa naye kule, kwa kweli hajagusa mifugo wala nini. Sasa siku walipozidiwa na chakula hakuna, na wao ni kama wakimbizi, ni jeshi la porini, Mungu anawaandaa. Akatuma watu kwa busara, akawaambia jamani, nendeni kwa Nabali, nendeni waambieni hatukuwatendea mabaya hata wakati ule. Lakini sasa kwa sababu nimesikia wananyoa, yani wanatoa manyoya ya kondoo, wakati huo wanakata manyoya ya kondoo, nenda mwambie nahitaji chochote utakachonibariki napate kula na hili kundi nililonalo, maana we ni tajiri. Alipokwenda kuambiwa, nenda soma tu hiyo Samueli wa kwanza sura 25. Anawaambia, alipopeleka ule ujumbe, anawaambia kwani huyo Daudi mwana wa Yese yeye ni nani? Hata mimi nimpe mali zangu, yeye ni nani? Nendeni mwambie hakitoki kitu chochote hapa. Waliporudisha huo ujumbe, kilichotokea unajua. Daudi anasema nimefanya fadhili kwa huyu mtu, nimemlindia mifugo yake, hata kama mimi nafukuzwa na Sauli, sikutaka mtu adhuru. Leo ananijibu hivi, anasema kama Mungu aishivyo anaenda kumaliza na familia yake. Habari ikafika. Habari ilipofika, kijana mmoja akakimbia akamwambia mke wake Nabali, akamwambia nikwambie, yeye anakunywa huko, analewa, anawanda, anajibu ovyo. Mama akapewa habari, akamwambia nikwambie, Nabali amejibu 1 2 3 kwa Daudi. Sasa Daudi amejipanga, anasema anakuja kuua mji huu. Akasema jamani, kwa nini huyu baba anafanya ujinga namna hii? Mama watu akaandaa mwanakondoo, akaandaa mwanambuzi, akaandaa mikate, akaandaa farasi, akakimbia kumwahi nani? Daudi. Alipokaribia, alipofika akamwangukia Daudi. Akamwambia Daudi, mfalme, naomba msamehe mume wangu nipate kibali. Msamehe, maana mwache Nabali kama ilivyo jina lake na upumbavu anao. Kama ilivyo jina lake na upumbavu. Nabali amepata wapi upumbavu? Watu wengine wameitiwa majina na shetani kama mlango wa kukamatwa moyo wao, adui kumharibu. Watu hawajajua shetani anapofanya kazi kwenye mioyo ya watu. Wao wanaangalia kwenye miili tu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ndio maana watu wengine unakuta anapita kwenye maskini na anaomba hujawahi kuona, lakini cheki moyo wako. Una mbegu yote uliyopandiwa, una tunda lolote la shetani aliyopanda? Na saa nyingine shetani anakupandia kupitia watu wengine wabaya. Anaambia anajifanya, anakusingizia kitu kibaya, unashindwa kusamehe, unashindwa kuachilia. Kuna mtu mmoja yuko Dar es Salaam, yeye ni hakimu. Kabla hajawa hakimu, nilijuana naye Tabora. Nilipoenda kufanya huduma na mke wangu. Nilipokuwa nafanya huduma, ndio nikamjua. Aliolewa na bwana mmoja anaitwa Shija, ni Msukuma. Yule Shija aliwahi kuja wakati tukiwa kwenye kanisa letu, tulipokuwa tunapita kwenye mapito, tukawa hapo kwenye ofisi ya kata, ukumbi wa ofisi ya kata. Tulikaa hapo mwaka mzima, alikutembelea. Wale ambao wa muda mrefu wanakumbuka yule bwana. Alikuwa anafanya kazi serikalini. Sasa huyo bwana ghafla tu alikuja kushikwa na kifua, anakimbizwa hospitalini. Asubuhi wananipigia simu kiwaga, muombe Shija, tuko hapa Dodoma, hali yake ghafla imetoka. Imetoka. Nini? Kifua. Nini? Hasemi hata kusema. Amefunga kinywa. Endelea kumwombea. Kaambia haya, nikaendelea kuomba. Amepelekwa hospitali, afikishwa mlango wa hospitali, amekufa. Hakuna mtu aliamini. Shija akafa. Akafa. Nikajisikia vibaya. Akaenda kuzikwa kwao kule Tabora. Baada ya muda na mimi nikaondoka, tukaenda Dodoma kwa mke wake. Tukaenda kusalimia, kuwapa pole. Baadaye nikaenda Tabora kwa mchungaji wake aliyemlea.
Tukafarijiana. Karudi. Mwanamke baada ya muda, kwa sababu alikuwa na watoto wachanga wadogo, labda miaka 4, mwingine na miaka 2, akashauriwa aolewe. Akahamia kipindi hiyo Dar es Salaam. Maana kipindi hiyo alikuwa amehamia Dar es Salaam. Na nilienda Dar es Salaam tukaonana nao kipindi fulani. Walikuwa ni watu wazuri sana. Lakini baadaye yule mama alisomea mambo ya sheria, mambo ya uhakimu, akapata nafasi hiyo. Akaamua kupata kazi kwa sababu ana ujuzi huo, akaajiriwa. Sasa baadaye akaolewa. Ameolewa na mtu mzuri tu mwenye nafasi yake. Ni kiongozi kwenye hilo kanisa liko. Na yeye alifiwagwa na mke wake. Sasa alipoolewa huyu mama alitaka apate faraja, afanye nini, lakini matokeo yake akawa anaangaliwa kama mbwa. Matumizi hapewi. Chochote akiongea hajali. Mume anaweza akaondoka hata asimuage. Lakini ukikaa naye ni viongozi kanisani. Watu wanashangaa na kuaje? Hata ukimuuliza huyo mume anasema na mimi sielewi. Kwa kweli mimi nampenda mama, lakini kusogeleana a. Mtoto akija kusema mama amenituma hela fulani nisaidie, anampa. Lakini akimwambia nipe hela hampi. Sasa ikawa inamuumiza huyo mama, ndoa bado ni mpya, ndio inaenda ina miezi 6, 7, 8. Mwezi uliopita akanipigia simu. Nikamwombea. Nikamwambia Mungu, unamkumbuka mtu fulani na ulishatuunganisha kwa namna moja au nyingine. Sasa angalia kinachotokea. Inakuwaje ndoa hii imekuwa hivi tena? Inakuwaje mtu huyu apate shida? Nana anasema nachukiwa na huyu baba, nachukiwa na watoto wake wale ambao nimewakuta hawanipi ushirikiano nini, mimi nimekaa kama tu ni mkimbizi. Bwana akaniambia jina lake alipozaliwa alipewa jina na mtu aliyekuwa agent, na lile jina lilipopewa ilikuwa ni alama yao ya mauti. Ana jina la kufisha, jina la mauti. Sasa mauti inayotajwa kibibilia si mauti ambayo unaifahamu wewe kimwili. Mungu alipomwambia Adamu, siku mkila na mke wako na Eva, mkila matunda yao mtakufa haki. Lakini walipokula walikufa. Walikufa kiroho. Si sawa eh? Walikufa uhusiano wao na nani? Kwa hiyo akaniambia huyu ana jina la mauti, muombee uje umkomboe juu ya jina lake la mauti. Mauti inakuwaje? Kupitia jina imetengenezwa kwenye ulimwengu wa roho, ni mlango wa shetani kumshambulia huyo mtu. Huyo mtu anaweza kuliko nikaa na huyu mama, afanye nikae mbali, nimhudumie akiwa mbali. Maana ikikaa naye ni kitu kibaya, kukielezea kwenye mwili anashindwa. Nanielewa? Nanielewa? Sasa unaweza ukatengenezewa, unakuta yeye sio mwenye makosa, mwenye makosa ni ulimwengu wa nini? Roho, lakini ameokoka. Kama umenenewa, haijalishi ndugu zako wa karibu ni maajenti wamekunenea mabaya, leo nitaombea moyo wako uponywe na Mungu mwenyewe. Na Mungu akiuponya moyo wako, hakuna chochote kitakachokuzuia baraka zako. Hakuna chochote kitakachokuzuia hatima yako. Wangapi wananielewa? Ndio. Biblia inasema katika Methali sura ya 19 mstari wa 21, asema mna hila nyingi sana mioyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana litasimama. Wale wote waliona hila juu yako, ndani yako, wakakunenea mabaya, leo ni siku yako maalum kufunguliwa haya magonjwa. Utaponywa kama mgonjwa mwingine, na baadaye kusudi la Mungu litatimia kwako. Haleluya! Kusudi la Mungu litatimia. Kama vile unavyoona mgonjwa analazwa hospitalini, anaenda kutibiwa.
Vivyo hivyo Mungu amekuleta leo kuponya roho yako, kuponya moyo wako. Na ukishapona rafiki yangu, nakwambia hutajua saa ngapi Mungu amekuatamia. Na Mungu anapokuatamia utakwenda kwenye hatima yako, hautakaa uzuiliwe katika jina la Yesu. Tusimame. Nataka niseme, tumejifunza juu ya usalama wa moyo wa mtu. Unaweza ukawa hatarini kwa kufungwa na adui, lakini umelisikia neno la Mungu, na tangu sasa ukisema ndiyo Bwana, Mungu anashughulika kwanza kufungua moyo wa mtu na kisha kumpa haki ya matunda yake. Ndio maana anasema hata katika kitabu cha Ayubu ile sura ile ya 8 na mstari wa 5 mpaka wa 7, asema wewe utakapomtafuta Bwana Mungu wako kwa bidii na ukainua mikono yako ikawa ni safi mbele zake, anasema yeye sasa angeinuka kwa ajili yako. Yeye sasa angeinuka kwa ajili yako. Na anasema mstari wa 7, ijapokuwa mwanzo wako ni mdogo sana, mwisho wake ungeongezeka sana. Kwa nini? Adui anafanya vita na roho zetu. Anaweka beria kwenye mioyo ya watu. Anaua mioyo ya watu, anaiteka mioyo ya watu, anawachimbia watu mashimo. Naona moyo wa mtu mahali hapa ambao umekamatwa na umelishwa vitu vya kufisha katika ulimwengu wa roho. Alafu naona katika ulimwengu wa roho mtu huyu amekonda maisha. Alafu anainuka mtu ambaye kama babake anataka kumpiga. Bwana akaniambia wengine walikuwa ni baba zao wa karibu, wamewapiga na vitu vya kufisha. Na hiyo sura naiona, Bwana ananiambia si sura ya damu na nyama, ni sura ya roho ya mtu. Mtu alivyokonda namna hii, maana yake ni mgonjwa, ana vitu vya kufisha. Bwana anapita sasa kwa utukufu wake juu ya roho yako. Na nena neno la Mungu mahali hapa. Mahali popote walipokufunga, my friend, my dear, my sister, my mother, my father, mahali popote walipokufunga roho yako. Kuna watu ambao kwao wana connection ya uganga, walilitaja jina lako, ndio maana na jina la asili, lakini hilo jina ni la uharibifu kama vile la Nabali. Unafanya bidii kufanya kazi, na wengine walifanikiwa kupata mali lakini zikapukutika mikononi mwao, wakaingia chuki ya kibinadamu kwa sababu wamegundua watu wengine walivyowafanyia katika ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie, usifanye vita kwa jinsi ya kimwili, hutafanikiwa. Ndio maana wewe ni mgonjwa katika ulimwengu wa roho. Hata ukifanya vita kwa jinsi ya mwili watakupiga, watakuua haraka. Acha moyo wako ponywe, maana una majeraha. Acha moyo wako funguliwe, asema Bwana. Acha moyo wako funguliwe tangu sasa. Inua mkono wako sasa, maana naona nguvu ya Mungu inashuka. Lengo lake anafuata mioyo, na anapokuja kwenye moyo anakuja kupasawazisha mahali palipoharibiwa na adui. Wengine walitekwa nyota zao, wengine walitekwa mali zao, walitekwa haki ya uzao wao, walitekwa ndoa zao, wengine walitekwa maisha yao, walitekwa utumishi wao. Kwa jina la Yesu, vitu vya kufisha kwenye roho iliyoleta magonjwa kwenye roho, kwenye moyo wako, ninaamuru sasa, ninaamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, vitu vya kufisha, vitu vya kuua, vitu vya kukushusha sasa, fire, fire Holy Ghost, fire Holy Ghost, fire Holy Ghost. Mungu anafungua moyo kisha uponye huo moyo. Ndio maana moyo wako umeshikwa na madeni. Ndio maana moyo wako umefarakana na ndugu zako. Halafu wamekuchukia ndio, wamekupiga ndio, na wewe umebaki una namna, unataka malipizi. Kataa roho ya malipizi wewe. Kataa roho ya malipizi wewe. Kataa roho ya malipizi wewe. Out!
Tupia nguvu ya kufisha kwenye mikono yako. Chochote unachokifanya kinaharibika, chochote unachokifanya kinateleza. Yes, kwa jina la Yesu naachilia nguvu ya uzima kwenye moyo wako, kwenye moyo wako, moyo wako. Waliokunenea mabaya, na ufunguo wa moyo wako, na ufunguo wa moyo wako. Hakuna kusimama, hakuna adui tena, hakuna connection ya adui. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wamekutenga mbali na utumishi wako, wamekutenga mbali na mali zako, wamekutenga mbali na watoto wako, wamekutenga mbali, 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 mbali. Naita moyo wako, na achilia uponyaji, na achilia uzima. Yes, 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 yes. Fire, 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 fire. Naona mawimbi ya moto. Bwana anaambia hii ni nguvu ya